Chilumba kwanza, lakini habari kwa ufupi. Bei ya mafuta imepanda duniani baada ya nchi za magharibi kuanza kutekeleza hatua za kuongeza mbinyo dhidi ya Urusi. Viongozi wa kijeshi na kiraia nchini Sudan wametia saini makubaliano ya kumaliza mzozo wa kisiasa. Na chama tawala nchini Afrika Kusini kinajadili hatma ya rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Habari kamili. Frankfurt. Bei ya mafuta ya petroli imepanda leo kwa asilimia 2 na kufikia dola 87.3 kwa pipa, saa chache baada ya kuanza kutekelezwa kwa hatua kadhaa za mataifa ya magharibi zinazolenga kupunguza mapato ya Urusi katika sekta yake ya nishati. Ongezeko hilo limeshuhudiwa baada ya kuanza kufanya kazi kwa azimio la mataifa ya magharibi la kuweka ukomo wa bei kwa mafuta ya Urusi pamoja na marufuku ya Umoja wa Ulaya ya kuingizwa mafuta ya Urusi yanayosafirishwa kwa njia ya bahari. Wanasiasa wa nchi za magharibi wanatumai hatua hizo zote zitavuruga uwezo wa Urusi kifedha na kuilazimisha nchi hiyo kuachana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Hata hivyo, tayari kuna wasiwasi kwamba uamuzi wa kudhibiti bei ya mafuta ya Urusi kwa hadi dola 60 kwa pipa utapunguza kiwango cha nishati hiyo kwenye soko la dunia na kupandisha zaidi bei ya petroli. Moscow. Ikulu ya Urusi, Kremlin, imesema leo kwa azimio la mataifa ya magharibi la kuweka ukomo wa bei kwa mafuta ya Urusi halitaathiri kampeni ya kijeshi ya Moscow nchini Ukraine. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba uchumi wa Urusi una uwezo kamili wa kumudu gharama na mahitaji yote ya operesheni zake katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Vilevile, Peskov amesisitiza kwa mara nyingine kuwa Urusi haikubaliani na uamuzi huo wa kuwekwa ukomo wa bei kwa mafuta yake na ameapa kwamba Moscow itajibu hatua hiyo ya nchi za Magharibi. Umoja wa Ulaya, kundi la mataifa yaliyostawi kiuchumi la G7 na Australia zilitangaza mwishoni mwa juma lililopita makubaliano ya kununua mafuta ya Urusi kwa bei isiyopindukia dola 60 kwa pipa, wakilenga kuhujumu mapato ya Urusi kwenye sekta yake ya nishati.